Unaweka mambo ya biashara wapi na wapi, au sio bana? Angalia nani amemteua ataende nje kuangalia mipira na kwenda vipi. Wote ni wafanya biashara, wote wanataka matumbo ya jai. Ndio maana unaona mpira wa Simba sio pale tu, na mechi itakayofuata yenyewe ndio itakuwa aibu sana kubwa sana.
Kwa hiyo shida ya Simba ni Mo.
Simba ni Mo kwa sababu yule ndio mwekezaji, yule ndio anatoa ile ya usajili, au sio bana? Pale anapoona tatizo ndio kulitoa. Angalia injinia alipokuja Yanga, au sio bana? Unakuja injinia kaa hapa, au sio bana? SM akamwambia injinia, ndio unajua kila kitu, wewe ndio unajua nani anafaa nani hafai, au sio bana? Amri ni moja, wewe ndio msajili, utaniambia mchezaji gani anafaa, au sio bana? Na pale anapoleta mchezaji, angalia tunapomfuatilia, hata akiumba, angalia tunapomfuatilia. Sasa angalia Simba wanapokosea, usajili wao mzuri, na wanaleta wachezaji wenye viwango, lakini ule ufuatiliaji na kuwalinda wachezaji ndio hamna. Kwa hiyo ndio maana timu yao inaendelea kufanya vibaya mpaka watakapoweka mshikamano wawe pamoja.
Kwa uchezaji ule nadhani wanaenda kuvuna alama ngapi kule Tunisia dhidi ya Esperance de Tunis?
Kwa kweli mpira unajionyesha, au sio bana? Wewe unatoka Suluhu na Mtibwa kule unategemea nini rafiki yangu? Kikubwa tu ndani ya hizi siku tatu kabla hawajafuatao wafanye mazoezi, wawe na ushikamano, waangalie pale ambao kuna mgongano wa wao kwa viongozi waweke sawa, wanapokwenda kule wao kitu kimoja. Angalia kama kabla hujaingia Januari mwaka jana, tuongelee mwaka jana, au sio bana? Watoto walipanda ndege kwenda kule, walipofika kule huku viongozi wamebaki na mgongano, unategemea kule kutatokea masuku? Niambie, huku wazazi wamebaki wanagombana, au sio bana? Timu haieleweki. Baada ya kubaki nani wazazi na viongozi wabaki na dua, washikamane ili timu iende kufanya kule, wenyewe wanabaki wanagombana, au sio? Kule kuna nini? Kwa hiyo ndio maana kama timu itaendelea hivi ina mgongano hivi, washabiki hawaelewani, viongozi hawaelewani, basi wategemee mabaya, hamna kitu chochote, ni aibu.
Nadhani haya huu mwenendo wa Simba haupotezi mvuto wa ligi kweli?
Na sasa hivi ishapoteza mvuto mkubwa sana, kwa sababu unajua kwa hapa kwetu ligi ya ndani ilikuwa ni Simba na Yanga, au sio bana? Simba na Yanga ndio ilikuwa kidogo ina mvuto wa hali ya hapa, lakini ukiangalia sasa hivi Yanga Simba imefeli.
Piga piga. Kuna mtu wamepiga watu wao wamekikata kwako. Eh, watu walipiga.
Sasa kuna mvuto gani? Na ndio maana angalia hata jana uwanjani uliona watu wenye Simba, ile hesabu sijui walikuwa sijui hata 10,000 walikuwa wafiki.
Nimefunga mnara sasa hivi.
Sasa unategemea nini? Kwa hiyo ndio maana hawa Simba wanataka kushusha hadhi ya ligi yetu.
Ikifika dakika nani nitakwambia.
Hadhi ya ligi inaharibika kabisa.
Nenda nenda.
Kwa mfano Simba na Yanga ndio walikuwa wanaleta mvuto wa hapa ligi. Sasa hivi Simba baada ya mgongano, Simba wanatuharibia ligi, hawaeleweki wanachokifanya. Sasa tutafanyaje? Kwa hiyo tukae pamoja, warudishe ligi yetu iwe na umoja ili tuendelee kufuraha. Sisi furaha yetu ni mpira, hatuna furaha mwingine. Ndio maana kawaida ya mpira kila siku nasema wewe usingenijua, au sio bana?
Ndio.
Mimi nisingemjua Miradi mara moja, mimi nisingemjua Dosa, mimi kama asingenipigia simu, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo mpira yani ni kitu kinachounganisha watu, lakini wanapofanya hapo tayari wanaturudisha nyuma. Ndio hivyo.
Pengine tuzungumze Mugabe. Kifanyike kitu gani kwa Simba ili Simba iweze kuwa bora na isipoteze mtoto wake?
Kikubwa wewe unaelewa, kwanza wawe ni mfano kwetu, kwa sababu kwa shabiki wa Yanga wanapoamua kitu na wanachama ni lazima kile kitu kitafanyika. Sasa hivi Simba ilipofikia, wale washabiki wa Simba na wanachama wa Simba lao liwe hili moja, waandamane, wafanye juu chini, uongozi uliopo
Moja.